Ni swala la watu ambao wamekuwa wakipewa pesa Afrika. Najua bana, hata nikikuonyesha simu yangu mimi hapa imejaa sana, imejaa sana, imejaa sana message za ndugu zetu kutoka Afrika. Naomba hii, naomba hii, naomba hii, naomba hii. Sitaki kuwalaumu, najua maisha kweli ni magumu ambako tupo. Lakini swali langu ni moja. Hivi kweli unaposaidiwa, hata tuseme unasaidiwa 10,000, kuna muda pia unamkumbuka mwenzio ambaye labda yeye akusaidiwa unampatia japo hata 1,000? Ni swali nakuuliza. Je, unafikiri kwamba bana sisi tulio Marekani tu ndo tuna haki ya kutoa? Wewe ambaye upo kule ukipewa 10,000 unamkumbuka mwenye hali ngumu zaidi ambaye umekuwa ukimuona hivi kwamba japo hata umnunulie dagaa za shilingi 100, kwa sababu ukipewa shilingi 1,000, 10,000, una 1,010 pale. Kwa nini usitoe japo 1,000 umnunulie dagaa na pia ale? Ni mtazamo wangu tu. Unajua, msifikiri kwamba huko sisi ndio maisha mazuri. Hatuna maisha mazuri hata kidogo. Lakini ni matumaini yangu pia kwamba ni matamanio yangu, niseme matamanio yangu, si matumaini. Matamanio yangu kwamba ukipewa kidogo pia mkumbuke mwenye hali ngumu ambaye umekuwa ukimuona. Usifikiri kwamba sisi ndio tu tuna haki ya kupana alafu wewe pia huna haki ya kupana. Unanielewa ndugu yangu? Ni pointi yangu tu hiyo kidogo nataka niwakumbusheni. Na sio tu Afrika, kote pale, hata huku pia, Ukipata chochote kile, mkumbuke pia yule ambaye ana maisha ambayo ni hadimu, magumu zaidi, Umkumbuke, umsaidie japo hata kidogo. Najua mada kama hizi zinakuwa kidogo kama vile watu mnazipuuziaga sana, lakini jamani, ni bora kutoa kuliko kupokea. Ni bora kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo ni ujumbe wangu fupi tu ambao nilitaka kidogo niwagusie watu wa Afrika kwamba tafadhali mko mnakumbuka pia kuwapatieni wale ambao aidha labda hiyo nafasi ya kuomba wao huko walikosa, lakini wewe ndio hivyo unaishi naye kila siku na anakuona mwenzako. Kwa sababu ni kweli kwamba bana sisi ndio hivyo tunakuwa tuna imagine kwamba bana da inawezekana mwenzetu kweli maisha ni magumu. Kumbe bana wewe hata una marafiki watatu, wanne, watano, huyu anakupatia leo 10,000, kesho mwingine anakupatia 20,000, mwingine hata laki. So hadi mzunguko tena kwa huwa kwanza huyu anakuwa anapiga hesabu labda ya nilimpatia mwezi mmoja imeshapita, ngoja tena nimpatie nyingine. So unajikuta kwamba bana wewe mzunguko wako mzima tuko unaendelea kupewa pesa, unaendelea kupewa, unajua. Lakini je, jirani yako ambaye hana uwezo wa kumuomba mtu aliyepo huku, unamkumbuka kweli? Unamkumbuka? Ndio ilikuwa tu mtazamo wangu tu kwamba nafikiria ni vizuri pia tu tunawakumbuka ndugu zetu ambao wapo kwenye wakati mgumu sana. Bana, tunaendelea na kipindi. Tunaendelea na kipindi na saizi nataka kidogo nigusie baadhi ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikihappen. Kwa hiyo itabidi ni pause alafu nije tena kwa wakati mwingine.